Na mtazamaji wa BT Forum, karibu tena katika update za BT Forum na kupitisha kwenye update mbalimbali ambazo zinatokea ili uweze kufahamu kila kinachoendelea katika nchi yetu ya kimichezo, kisiasa ama kiburudani. Hakikisha tumesubscribe kwenye sehemu hii ndio utakuwa unapata taarifa kwa haraka na uhakika zaidi. Sasa muda huu tugeukie kunako Msimbazi. Kama unajua watani wao klabu ya Yanga wanafanya kufuru tu ya kufanya sajili kubwa kubwa. Tumemwona Allan Okello amesajiliwa, lakini pia bado wanashusha vyuma zikiwa zimesalia siku chache kuelekea dirisha kufungwa. Kwa upande wa Simba ni tofauti, mashabiki wanalalamika kwamba wenzetu kule wanafanya mabaraa, sisi mbona kama tupo kinyonge sana, hatuoni amsha amsha za kuongeza nguvu kunako klabu ya Simba. Kumbuka Yanga wanaanza mwaka na mafanikio ya Kombe la Mapinduzi kule, lakini pia kama sehemu ya kuendeleza kumbukumbu nzuri kwa zaidi ya misimu minne ambayo wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano tofauti tofauti, lakini pia kuna michezo ya kimataifa, kwa hiyo kote huko watu wanajiweka sawa, lakini kwa Simba kunaonekana kama kumepoa sana, ambacho kitu kinawapa maswali mengi sana hasa mashabiki wa upande huo. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu hiyo, yeye kama anazidi kuangazia tu focus ya mchezo wa Mtibwa Sugar ambao ni weekend hii, hataki kuzungumzia sana kuhusiana na sajili ambazo wenzao wanafanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache alichapisha chapisho kwamba amemweka pale Kagoma, akasema focus yetu kwa sasa ni mchezo wa Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hivyo ndivyo akamaliza. Lakini ukiangalia kwenye upande wa comment, mashabiki tu wanauliza ama wanasisitiza, fanyeni usajili viongozi, waache upigaji, tutakuja kupiga watu vibao siku moja. Lakini mwingine anasema mimi naomba tufungwe tena. Mwingine anasema nyinyi na nani? Lakini wengine wanawaita wagawa utamu. Lakini mwingine anasema badilisheni tu iwe chama cha siasa. Maana yake imefika hatua mashabiki hawaamini, wanaona kama kinachofanywa na Simba ni kama siasa tu. Lakini pia kuna chapisho jingine aliposti la mechi akisema Simba versus Mtibwa Sugar tarehe 18 Januari 2026. Mechi itachezwa pale Jenerali Isamuhyo saa 10 jioni. Bei mzunguko ni 5,000, lakini pia VIP 10,000. Akasema tu viingilio vya mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuna mwingine sababu kuteni yangu bora ni kale visungula tu. Manake watu wanaonyesha kupoteza tumaini dhidi ya Simba. Sasa hiki ndo nilikuwa nataka nikusogezee hapa. Kama Simba inapoteza matumaini kwa mashabiki, tunaona kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar walitolewa na Azam, lakini pia kwenye usajili kama ndo hivyo wenzao wanafanya usajili, Simba wanaonekana kutokuwa na mwamko wa kufanya hivyo. Hicho kinamfanya huenda Ahmed Ally akumbane na comment nyingi sana za kuwashusha Simba Sports Club kulingana na mwendelezo wa matokeo ambayo yamekuwa hayaridhishi sana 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 kupitia kutoka kwenye klabu hiyo, na licha ya jitihada kubwa, lakini pia klabu hiyo imekosa mafanikio katika upande wa mataji kwa kipindi cha muda mrefu sana. Je, hii itawaathiri Simba kadri siku zinavyoenda, wapoteze imani kwa mashabiki na huenda siku zijazo tukaona hata upande wa mauzo ya jezi yakashuka, lakini pia upande wa support ya viingilio uwanjani ikashuka na vitu vingi. Sasa ni nini ambacho kifanyike zaidi? Kwa sababu kuna chapisho moja aliweka pia baada ya kule Zanzibar, akasema kikosi chetu kimerejea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Esperance. Shauku kubwa ya wanasimba ni kusikia taarifa za usajili za klabu yao. Nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba kuwa watulivu nyakati hizi ambazo viongozi wetu wanafanya kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Hiyo iliwapa matumaini mashabiki kwamba huenda wanaenda kufanya usajili ambao unaweza ukaleta mabadiliko, lakini pia ushindani katika soka na kwa upande wa klabu yao. Lakini mpaka sasa kunaonekana kama kupo kimya sana, hakuna amshaamsha za sajili kama ambavyo Young Africans na Engineer Hersi Said anafanya makubwa kunako klabu hiyo, tena anachukua wachezaji wale premier kabisa ambao wapo katika ushindani. Hii inawafanya mashabiki wa Simba wawe wanyonge sana kwa sababu mambo si mambo. Kumbuka Pia kuna taarifa za Awesu, pia mchezaji wao kutoka ameshatoka kunako klabu ni hapo. Sasa vyote hivyo vinawafanya mashabiki wa Simba waone mbona kama sisi hatuna amsha amsha zile za kuyataka zaidi mataji. Lakini pia mchezaji Mzamiru Yassin ametolewa kwa mkopo kwenda TRA United. Unaona kabisa wachezaji wanapungua na sio kuongezeka. Lakini pia walichapisha picha wachezaji wakimweka mbele Limpanzu, wapo katika maandalizi ya mchezo dhidi ya Jumapili. Kwa wao focus yao kubwa imekuwa ni Jumapili tu waendelee, lakini amsha amsha za sajili hatuzisikii, lakini pia hatuoni ni nini ambacho kinaendelea kunako klabu ni hapo. Je, Simba nini wafanye ili kurudisha imani kwa mashabiki zao? Natarajia sana kusikia komenti yako hapo ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe tulijadili hili kwa kina na kina na kina na kina na kina. Ebu shiriki nami hapo, lakini pia subscribe kwa update zaidi za usajili na taarifa ambazo tutakusogezea. Asante.